Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi najua ili Mheshimiwa Mwenyekiti ambao nataka niliseme likianzia kwako litatusaidia sana, kwa sababu tumeona mengi ambayo yalianzia kwako yamefanikiwa sana. Tulifanya ile ya mchuzi wa zabibu, ulijengea hoja ukalisimamia. Mheshimiwa Mwenyekiti na ambaye ndio spika wetu, ili la mradi wa maji wa Ziwa Victoria ndio itakuwa suluhisho pekee ya kumaliza changamoto yetu hii katika mkoa wetu wa Dodoma, kwa sababu naamini kabisa ikishafika hapa maanake itakuwa ni rahisi kusambaza katika maeneo mengine yote ya wilaya zetu za mkoa wa Dodoma. Mradi wa Farkwa umesemwa ni mzuri na yenyewe pia utatatua changamoto, lakini Mheshimiwa Spika na mwenyekiti wetu, ukiangalia trend ya ukuaji wa jiji tu la Dodoma peke yake hapa, unaona idadi kubwa zaidi ya watu wanaendelea kuongezeka na uzalishaji wetu umebaki pale pale. Na kati ya sababu ambazo zimekuwa zikiwafanya watumishi wengi sana wa serikali katika miaka iliyopita, wakati inazungumzwa hoja ya makao makuu Dodoma, ilikuwa ni issue ya maji. Walikuwa wanasema Dodoma maji hayapatikani, na ndio maana watu walikuwa wanaresist sana. Na sisi tunataka tutoke huko, maji yapo na watu waendelee kuja, isipokuwa tu tukitekeleza hii miradi mikubwa itatusaidia sana kwa ajili ya kufanya uendelevu wa huduma hii ya maji katika mkoa wetu wa Dodoma kwa ujumla.
Kwa mimi niendelee kuwashawishi DUWASA. Kwanza wakati mnawaza Ziwa Victoria, malizeni huo kwetu nyumbani kwanza, alafu ndo tufikirie huo huko nje. Kwa sababu faida yake inaonyesha kwamba tukiwa na mradi wa Farkwa tutapeleka maji Kondoa, tutatatua maji Kondoa, tutatatua Bahi, tutatatua Chamwino, tutaleta Dodoma na baadaye tutapeleka Singida. Andiko lake linasema hivyo la ule mradi.
Lakini swala la Farkwa na Victoria litamaliza kabisa tatizo la maji. Na angalia sasa mzigo ambao mmeubeba. Sisi tumepata mtu wa kupiga filimbi, kwa maana sisi peke yetu tuweza kupush tusingeweza ipasavyo, lakini nyinyi mna platform ya kusemea. Kwa hiyo tunaamini wazi ya kwamba maji sasa kupitia Farkwa na Lake Victoria yatapatikana. Kwa sisi tunaona kwenu kuja kwetu ni input kubwa sana.
Yapo mambo ambayo ningedhani na mimi ningechangia kwenye ufafanuzi kidogo. Yatakuwa ni maoni, sio maoni ya bodi, lakini ni yangu na namna ambavyo ninalitazama ili la mradi wa Ziwa Victoria na Farkwa. Lakini mimi ningedhani hapa, Mheshimiwa Spika, hata mtakavyokwenda kulikalia na kuliangalia, bado mimi ningesema Ziwa Victoria lipo, litaendelea kuwepo na tunaweza kulitumia wakati wowote. Farkwa tusipoiwahi haitakuwepo. Kwa nini nasema hivi? Farkwa haitakuwepo. Tumefanya kweli kama ilivyosema, zipo hatua tulizochukua za kulipa watu, wamelipwa, waondoke, na tayari tumeanza kuondoka. Lakini tukikaa miaka miwili bila utekelezaji wa mradi ule, watu watarudi mle na hatutawatoa. Kwa hiyo ile mradi hautatekelezeka. Lakini la pili, resource ulionayo kwako ni muhimu zaidi kuitumia kuliko kwingine. Ninaamini kabisa Farkwa, tukilizungumzia hii ambayo yanatokana direct na Farkwa, umwagiliaji, maji kupatikana, lakini kuna mambo mengine ambayo yanaambatana na Farkwa ambayo kutokuwepo kwa Farkwa hutayapata. Moja ni kuupa nafasi mji wa Dodoma usikue kwa kutandaa. Ikiwepo Farkwa na maji yakapatikana kule, kule una nafasi ya kuendeleza mji mwingine tena mkubwa. Lakini ni ndo hatua nzuri ya kuiendeleza Chemba.
Ndio hatua nzuri ya kuiendeleza bajeti. Kwa hiyo ni vizuri sana tukauangalia huu mradi kwa maana ya strategic yake, kwa maana ya mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo nilidhani hili mtakwenda mlijadili.
Labda tu tumepata fursa kwako, wanasema ukienda kwa wajumbe unaeleza kila kitu. Wewe ndio mwenyekiti wetu sasa na ndio spika wa bunge. Tutakapokuwa tukileta bajeti, nafikiri utakuwa katika nafasi nzuri ya kutusaidia ili kusudi tufanikishe. Mheshimiwa Spika, naomba kumalizia.
Waheshimiwa wabunge wenzangu, mradi wa Farkwa na mradi wa Ziwa Victoria hii tuikumbatie. Tutakapokwenda bungeni kwenye bunge hili la kesho kutwa, tutafute siku kwa pamoja tukae, tumuite waziri wa maji, tuongee naye kusudi miradi hii ambayo pia ni ahadi ya Mheshimiwa Rais na iko pia kwenye ilani, tuiwekee msisitizo wa aina yake na tuhakikishe tunasukuma kama ambavyo huko nyuma tuliwahi kusukuma sana barabara ya Kondoa mpaka leo tuna barabara ya lami. Bila msukumo wa pamoja huenda ingechukua muda mrefu zaidi. Hii miradi miwili hii tuibebe hii, tuende nayo moja kwa moja.